Tukiwa katika hadithi ya 9 katika kitabu cha Al-Imam Nawawi, hadithi iliyopokewa na Abi Huraira Abdullah ibn Abdurrahman ibn Sakhr radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul ma nahaytukum anhu fajtanibuhu wama amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum fa innama ahlaka alladhina min qablikum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiyaihim. Hakika hadithi hii iliyopokewa na Abi Huraira Abdullah ibn Sakhr radhiyallahu anhu ameenda kusema, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, yale niliyowakatazeni nyinyi basi yaepukeni, na yale niliyowaamrisheni yaleteni kiasi mnachoweza. Tukiangalia hadithi kama hii ambayo kwamba imepokewa na Abu Huraira, Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, tumeenda kuelezewa tukaambiwa ni sahaba ambaye kwamba alikuwa ni mtukufu sana, ni sahaba ambaye kwamba alikuwa ni maarufu, alikuwa ni maarufu sana kwa ufahamu wake, bimaana alikuwa ni sahaba aliyekuwa na akili kubwa sana na ufahamu uliokuwa mzuri sana katika kuhifadhi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pia tunaambiwa alikuwa ni sahaba aliyekuwa mcha Mungu sana, akajulikana kwa ucha Mungu wake mkubwa. Alihifadhi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi 5374 hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tunaambiwa alikufa mwaka wa 57 baada ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba kama huyu ndo ameenda kuipokea hadithi kama hii ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, yale niliyowakatazeni nyinyi basi yaepukaneni nayo.